Mama lao, Malkia wa dunia, mipasho miaka yote, mama lao, Mafia, Mafia, anaitwa Khadija Omar Kopa. Asante. Malkia wa miaka yote, malkia wa dunia, Mama Tamba, Mama Tamba, Mama Tamba.
Salamu alaikum. Hamujambo. Nadhani mimi nimekuja Mafia muda mrefu sana. Kina dada mpo? Piga kelele yake kwa Khadija Kopa. Kina kaka mpo, wakwe zangu? Piga kelele kwa mkwe wenu. Aha. Hapa mimi sio mgeni na ndugu zangu wanaishi hapa. Najua. Huyo hapa ndugu yangu, umemwona Msomali huyo? Babake na babangu mimi baba mmoja mama mmoja. Huyu hapa. Kwa mkimuona hapa ni ndugu yangu. Haya DJ, wanasema ngoja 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 ngoja. Sasa umefika wakati wa kurusha roho. Lakini hatutoani roho. Tunacheza, tunaburudika. Wanasema mwanamke nyonga makalio majaliwa. Kama makalio hata waume zetu wanayo. Uongo uongo. Na wanasema mwanamume pagaboi, mwanamume lezilezi tupa nje. Twende DJ.
Hapa na mama yetu Bi Khadija Kopa almaarufu Mama Zuchu. Amekuja leo kwenye tamasha hili la Mafia Island Festival. Tunaweza kupata kidogo maoni yake kuhusiana na tamasha hili. Mama, habari yako?
Nzuri.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
E bana mama, tulikuwa kwa kifupi tu tumeona leo umekuja kwenye tamasha hili, umeweza kufanya kidogo show ambayo kwa wananchi wa Mafia. Kwanza utuambie umeweza kufika Mafia, ni mara yako ya ngapi, lakini vile vile pia unaizungumziaje Mafia kwa ujumla?
Mafia mimi mara yangu ya pili nishaikuja nikakaa wiki moja hapa. Tulikuwa tuna matarabu kwenye kumbi. Nilifanya show kama tatu na najua Mafia watu wana vibe na wanapenda sanaa na wanapenda mziki. Kwa hiyo hii mara yangu ya pili mimi. Na naipenda sana Mafia. Mafia kama Zanzibar. Na ndio maana ustaarabu wao kama Zanzibar. Ndio maana napapenda sana.
Labda tumeona kwamba Mafia wana vivutio vingi vya utalii na moja wapo ya tamasha hili ni kuweza kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais hususan katika kuweza kuwakaribisha wawekezaji. Labda wewe swala hili unalizungumziaje na tamasha kwa ujumla?
Ndio hivyo, tuko tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye swala la vivutio vya utalii. Unajua nchi yetu imejaliwa sana na vivutio vya utalii. Hata hizi sehemu za pwani sana, kama huku Mafia Zanzibar na sehemu nyingine, mbali ya Serengeti na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono rais wetu. Kwa hiyo tuko bega kwa bega na yeye na nchi yetu kwa ajili ya mambo ya utalii. Tunaomba wageni waje wanapokuja kutembelea Zanzibar, Serengeti, Kilimanjaro, waje na Mafia. Watapata vitu vizuri, ngome, mambo mbalimbali ambayo mengine ya ajabu yanaweza akawashangaza kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo tunaomba watalii waje, wawekezaji waje kwa wingi.
Sawa, mwisho kabisa sasa tumeona kwamba wewe ni malkia hususan katika mziki huu wa taarabu. Unawaambia nini? Unawaambia nini mashabiki zako hususan washabiki wa Mafia na Tanzania kwa ujumla? Nini wategemee kutoka kwako?
Nadhani mashabiki zangu wananijua kama mimi ni mtu mmoja mburudishaji na wananipenda. Lakini wakati wote natoa nyimbo zangu mpya wakati wote. Alafu nataka kufanya show moja kubwa ya kutimiza miaka 35 tangu nimeanza kuimba. Unajua nimeanza kuimba muda mrefu mpaka sasa hivi natoa watoto na wajukuu karibu wataimba. Kwa hiyo wapenzi wangu nipo, insha Allah waniunge mkono, tuko pamoja.
Na watu wa Mafia najua wananipenda, maana kila nikija napata vibe na wakaribisha mawazo kwao, kuniambia mawazo yao labda nini. Mimi niko pamoja na wao.
Mwisho kabisa unawaambia nini sasa labda viongozi hususan wa wilaya hii ya Mafia katika swala zima la utalii na vile vile kwa
Naambia hii fursa wasiachie viongozi, waendelee kuipigania fursa hii, wa vivutio vile wavitunze, wasiviache vikaharibika, wafanye pia na matamasha makubwa kama haya. Kuna wasanii mbalimbali hawajaja, hawajawaona, watu wa Mafia wawalete kwa ajili ya kuwaburudisha wananchi na waone na wao wasanii mbalimbali, kwa sababu huku mtu kuja mwenyewe inakuwa kidogo tabu. Watu wengi hawajajua bado njia ya kuja huku Mafia. Kwa hiyo walete wasanii mbalimbali waje wale fanye matamasha kwa ajili ya, wakija kwenye matamasha wasanii na watu watavutika kuja, wakija wataona utalii wetu ulivyo, watu watavutika kuja kufanya biashara na mambo mengine.
Asante sana mamangu, nikutakie safari njema huko uendako.
Haya, asante.
Shukrani.